Yes, asante sana mpenzi mtazamaji, karibu katika matangazo haya hapa ya Amka na BBC leo Jumatatu tarehe 10 mwezi huu hapa wa 6 mwaka wa 2024, mpenzi mtazamaji. Na asubuhi hii hapa tunaanza uchambuzi wetu kule nchini Israeli ambapo tunaambiwa kwamba nchi hiyo imeendelea na mashambulizi usiku wa kuamkia leo hii. Mashambulizi zaidi yameripotiwa siku ya Jumapili usiku, siku moja tu baada ya majeshi ya Israeli kuwaokoa mateka wanne kwenye operesheni iliyowaua takriban wa Palestina 274 kulingana na Wizara ya Afya inayoendeshwa na Hamasi. Operesheni uokoaji ilifanyika kwenye eneo la makazi lenye watu wengi katika kitongoji cha mji wa Naslati. Msemaji wa jeshi la Israeli amesema Israeli haitajisalimisha kwa magaidi, amesema Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu, akiongeza kuwa hatutasita hadi tumalize operesheni zetu na kuwarejesha mateka wote wakiwa hai au wakiwa wamekufa. Waziri wa ulinzi wa Israeli Gallant amesema kuwa operesheni hiyo ilikuwa na changamoto nyingi. Wanajeshi wa Israeli walifanya operesheni hiyo wakati wakishambuliwa vikali kwenye eneo la mji ndani ya Gaza. Amesema kupitia taarifa, akitaja operesheni hiyo kuwa ni ya kipekee ambayo amewahi kuishuhudia ndani ya miaka 47 ambayo amekuwa kwenye ulinzi wa Israeli. Maafisa wa afya katika eneo hilo wametaja operesheni hiyo kuwa ni mbaya zaidi tangu mapigano hayo yalipoanza, kwa mujibu wa shirika la habari la Reuters. Maafisa wa afya katika eneo hilo la Gaza wamesema siku ya jana, wametaja idadi ya vifo kuwa ni 274 kutoka 210 vilivyotangazwa hapo awali. Na wakati huo huo, mpenzi mtazamaji, nchi ya Colombia imetangaza kusitisha kuiuzia makaa ya mawe Israeli. Colombia itasitisha mauzo yake ya makaa ya mawe kwa Israeli ambayo ndiyo muuzaji wake mkuu kutokana na mashambulizi yake ya kijeshi katika ukanda wa Gaza. Rais wa nchi hiyo Petro ametangaza siku ya jana. Anasema kwamba tutasitisha uuzaji wa makaa ya mawe kwa Israeli hadi uuaji wa kimbali utakapokoma. Rais wa mlengo wa kushoto aliandika katika mtandao wake wa X, makaa ya mawe hayakuchaguliwa kwa bahati mbaya au kwa bahati nasibu. Colombia ilikuwa ni muuzaji mkuu wa makaa ya mawe kwa Israeli mnamo mwaka wa 2023, ikigharamia zaidi ya nusu ya mahitaji ya nchi. Israeli inategemea makaa ya mawe kwa zaidi ya asilimia 20 ya uzalishaji wake wa umeme. Pia ni mojawapo ya viunzi adimu vya Bogota. Bali na makaa ya mawe, Colombia haiuzi nje karibu chochote kwa Israeli. Kinyume chake, Israeli inachangia takriban asilimia 5 ya mauzo ya nje ya makaa ya mawe ya Colombia au dola karibia milioni 450. Kiongozi huyo wa Colombia ambaye tayari ameitaja serikali ya Waziri Mkuu Netanyahu kama inahusika na mauaji ya halaiki, tayari amezungumza mara kadhaa dhidi ya vita vya Gaza. Uhusiano wa kidiplomasia na Israeli ulikatishwa mnamo Mei 2 na rais huyo Petro. Ununuzi wa silaha zinazotengenezwa na Israeli pia umesitishwa. Colombia kama Brazil inaunga mkono kesi ya historia zilizowasilishwa na Afrika Kusini dhidi ya Israeli mbele ya mahakama ya kimataifa ya haki ya ICJ huko The Hague kwa madai ya kukiuka mkataba wa mauaji ya kimbali ya mwaka 1948. Baadhi ya asilimia 90 ya mauzo ya nje ya Colombia kwa Israeli yanahusiana na madini pamoja na bidhaa za nishati ikiwa ni pamoja na makaa ya mawe, kulingana na chama cha kitaifa cha biashara cha nje ya Colombia. Katikati ya wiki, chama cha wachimba madini cha Colombia kilielezea wasiwasi wake juu ya ongezeko la kusimamishwa kwa mauzo ya nje na kukumbusha makubaliano ya kibiashara ambayo taifa hilo limekuwa nayo pamoja na Israeli tangu mwaka wa 2020. Nchi yenye ardhi yenye rutuba, Colombia ina mgodi mkubwa zaidi ya makaa ya mawe katika bara la Amerika na Ergoni katika eneo la Guarija ambalo lina ukubwa sawa wa mara 6 ya jiji la Paris. Na twende nchini Iran, mpenzi mtazamaji, ambapo tunaambiwa kwamba wagombea 6 wameidhinishwa kwa uchaguzi wa urais wa Juni 28. Wagombea 6, wengi wao wakiwa wafahidhina, wameidhinishwa kuwania katika uchaguzi wa urais wa Juni 28 kuchukua nafasi ya Ibrahim Raisi aliyefariki katika ajali ya helikopta mwezi Mei, Wizara ya Mambo ya Ndani imetangaza siku ya jana Jumapili. Wagombea hao wamechaguliwa na baraza la mawaziri wa katiba ya Chombo ambacho hakipitishwi kwa kura kinachoongozwa na wafahidhina na chenye jukumu la kusimamia mchakato wa uchaguzi kutoka katika miongoni mwa watu 80 waliowasilisha maombi yao. Miongoni mwa wagombea hao wataweza kufanya kampeni ni pamoja na spika wa kifahidhina wa bunge Mohamed Bagheri Ghalibaf, meya wa Teherani Alireza Kanani na Saidi Jalili, mpatanishi wa zamani wa kifahidhina wa nyuklia. Wanasema waliochaguliwa pia ni Amiri Moses Haimani Shaheni, mkuu wa wafahidhina na wafsi wa mashahidi, na Mostafa Bokhdiri, waziri wa zamani wa mambo ya ndani, na mwanamageuzi pekee katika kinyang'anyiro hicho ni Masudi Pekzati, mbunge kutoka katika mji wa kaskazini magharibi mwa Tabrizi na waziri wa zamani wa afya. Upande mwingine, baraza limemwengua Mohamed Ahmadinejad ambaye alikuwa na umaarufu mkubwa, ambaye akiwa na umri wa miaka 67 alitaka kurejea kwenye wadhifa wa urais alioshiriki kuanzia mwaka wa 2005 hadi mwaka wa 2013. Tayari alitengwa katika chaguzi za urais mwaka 2021 na mwaka wa 2017. Mkongo mwingine wa Jamhuri ya Kiislamu Ali Larijani, spika wa zamani wa bunge anayechukuliwa kuwa ni mwenye msimamo wa wastani, pia alikataliwa na baraza la walinzi halijahalalisha hadharani uchaguzi wake. Katika uchaguzi wa mwaka wa 2021 chombo hiki kilichagua wagombea 7 pekee kati ya waombaji 592 na kuwabatilisha watu wengi wanaopenda mabadiliko na wenye msimamo wa wastani, jambo ambalo lilifungua njia ya Ibrahim Raisi, mgombea kutoka katika kambi ya wafahidhina aliyechaguliwa kwa uraisi katika raundi ya kwanza. Ni asilimia 49 tu ya wapiga kura wa Irani walishiriki katika uchaguzi huu, kiwango cha chini zaidi kwa uchaguzi wa urais tangu mapinduzi ya Kiislamu ya mwaka 1979. Na tukitoka huko, mpenzi mtazamaji, moja kwa moja twende nchini Ufaransa ambapo tunaambiwa kwamba Macron pamoja na Biden wameungana kusherekea uhusiano wao na Ufaransa. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron alionyesha fahari yote ya jamhuri siku ya jana na rais wa Marekani Joe Biden wakati wa hotuba zao wakiwa pamoja. Marais hao wawili hawakuwa na maneno yenye nguvu ya kutosha kusherekea uthabiti wa uhusiano wao kati ya Marekani pamoja na Ufaransa. Ufaransa ni rafiki yetu wa kwanza na inasalia kuwa ni mmoja wa marafiki wetu wa karibu, Rais wa Marekani Joe Biden alitangaza siku ya jana katika ikulu ya Ufaransa. Wakati hotuba zao, Emmanuel Macron pamoja na Joe Biden walisisitiza juu ya udhibiti wa uhusiano wa Ufaransa pamoja na Marekani. Joe Biden akirejea mara mbili jukumu iliyofanya Ufaransa katika kuzaliwa au kuundwa kwa nchi yake. Baada ya wiki chache Marekani itaidhinisha Julai 4 siku ya uhuru wetu. Jambo hili lisingewezekana, sijavuka mpaka bila msaada wa Ufaransa, anasisitiza rais huyo wa Marekani. Kwa upande wa Ufaransa, wasahau hasira ya Paris wakati Washington iliponyang'anya mkataba mkubwa wa manowari na Australia. Nchi hizo mbili zinafanya kazi pamoja na kwa mwelekeo mmoja katika masuala makubwa ya kimataifa kama vile uhusiano wa nchi mbili. Tumejitolea na Rais Biden kusonga mbele kwenye ramani ya pamoja ambayo ni imani katika maendeleo, katika uwekezaji, ufufuaji, uvumbuzi na kuunda nafasi ya kazi nchini Marekani na katika Ulaya nzima, kujitolea kwa uchumi wetu na kujenga amani, alisema Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron. Na wakati huo huo, Rais wa Marekani Joe Biden pia amekamilisha ziara yake ya Ufaransa kwa kutoa heshima zake kwenye makaburi ya wanajeshi wa Marekani, hatua ambayo rais wa zamani Donald Trump aliepuka wakati alipokuwa madarakani. Biden amechukua hatua hiyo akiwa na matumaini kwamba huenda ikamsaidia kwenye uchaguzi mkuu wa Novemba. Biden alitembelea makaburi hayo, anakwambia, ambayo yako nje na mji wa Paris. Aliweka shahada la maua kwenye kanisa lililopo hapo ambako zaidi ya wanajeshi 2200 wa Marekani walikufa kwenye vita vya kwanza vya dunia. Ziara ya Biden imefanyika wakati wa maadhimisho ya miaka 80 ya siku ya D-Day ambayo husherehekea ushirikiano kati ya Marekani pamoja na Ufaransa. Wakati wa ziara ya Trump ya mwaka 2018 nchini Ufaransa, Aliepuka kutembelea makaburi hayo, huku White House ikisema kuwa alikuwa ni kutokana na hali mbaya ya hewa. Hata hivyo, ripoti zilizotolewa baadaye zilisema kuwa Trump alisusia kuyatembelea kutokana na kuwa aliona wanajeshi waliozikwa huko kama ni watu walioshindwa. Trump amekuwa akikanusha ripoti hizo ingawa zilithibitishwa na msemaji wa ikulu wa wakati huo John Kelly. Moja kwa moja tukamaliza taarifa hii moja kwa moja kutoka Kongo, mpenzi mtazamaji, ambapo tunaambiwa kwamba idadi ya vifo vya kutokana na mashambulizi ya DRC Congo imefika watu 41. Wanasema msemaji wa jeshi la Kongo amesema siku ya jana kwamba idadi ya vifo kutokana na shambulizi siku ya Ijumaa imefikia watu 41. Luteni Kanali Maki amesema kuwa shambulio hilo lililotekelezwa na waasi wa kundi la ADF kwenye jimbo la Mashariki ya Kivu Kaskazini. ADF ambalo ni tiifu kwa kundi la kigaidi la Islamic State lenye makao yake mashariki mwa Kongo limekuwa likifanya mashambulizi ya mara kwa mara kwenye eneo hilo lenye makundi mengi ya wanamgambo. Kundi hilo lililoanzishwa Uganda pia linalaumiwa kutokana na mashambulizi mengine ya mapema wiki hii ambapo liliua takriban watu 16. Afisa mmoja wa kieneo ameliambia shirika la habari la Reuters kwamba watu waliokuwa wamejihami kwa bunduki na mapanga walifanya mashambulizi ya usiku kucha siku ya Ijumaa kuamkia Jumamosi kwenye vijiji karibu na mji wa Beni. Visindi Niki Junior ambaye ni kiongozi wa asasi ya kiraia katika eneo hilo amesema kuwa kituo cha afya kilichomwa moto wakati watu 6 wakijeruhiwa kando na wale 41 waliouawa. Kufikia sasa serikali haijasema lolote kufuatia shambulizo hilo, na msemaji wa serikali hakujibu maombi ya shirika la habari la Reuters ikimtaka atoe maoni yote. Mpenzi mtazamaji, na hapo ndo tunafikia mwisho wa matangazo yetu haya hapa ya Amka na BBC. Moja kwa moja matangazo haya tulikuwa tunachambua kutoka katika tovuti ya www.bbcswahili na moja kwa moja tulikuwa tunakuletea kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Mimi nikutakia asubuhi njema, endelea kufuatilia chaneli yako hii hapa kwa habari zaidi.